Diamond Platnumz pamoja na crew yake, bendi yake, dancers, manager, jana saa 3 asubuhi walizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kutosafiri kuelekea Mayotte, kisiwani Mayotte ambako wanatakiwa kwenda kutumbuiza. Na waliomzuia ni Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambalo limesema limefanya hivyo kutokana na Diamond kukiuka sheria, kanuni na taratibu za BASATA ambazo zinamtaka apate kibali maalumu kutoka BASATA ili aweze kufanya safari hiyo. Kwa hiyo BASATA wamesema kwamba kutokana na hilo wameamua kumzuia Diamond Platnumz ili iwe fundisho kwa wasanii wengine ambao wanachukulia poa kanuni hizo. Wamesema kwamba hilo ni fundisho kwa sababu Diamond Platnumz aliona kwamba sio jambo la muhimu, kwa sababu tu alikuwa amekwisha pata visa, na hivyo wakaona kwamba hakuna ulazima wa kwenda BASATA kupewa kibali maalumu, ambacho kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba hiyo ni taratibu ya kawaida. Yani imekuwa ni kawaida kwa kila msanii anapotaka kwenda kutumbuiza show yake nje ya nchi lazima apitie BASATA na apate kibali maalum. Wamefafanua pia kupitia Twitter wakisema kwamba utaratibu wa msanii kuwa na kibali anapoenda nje, yani kutambua wapi anaelekea kikazi, si mpya, upo katika kanuni toka awali. Lengo ni kumhakikishia ulinzi wa haki na usalama wake pale kutakapotokea swala lisilo rafiki, pia kumwaga kwa kukabidhi bendera na mapokezi ikibidi. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba utaratibu wao ni kwamba anapokwenda nje ya nchi lazima apate kibali, na anaporejea lazima aripoti BASATA kuwaambia kwamba amerejea, na hivyo wanasema kwamba pengine hata kupewa mapokezi, kufanywa mapokezi na BASATA wao wenyewe. Na sasa taarifa ambayo nimepata kutoka katika msafara huo ni kwamba waliweza kufight kuweza kupata kibali hicho siku hiyo ya jana, na wakafanikiwa kusafiri saa 12 za jioni. Kutoka saa 3 walipozuiliwa, wakafanikiwa kusafiri saa 12 jioni kuelekea Nairobi, ambako waliunganisha kutoka connect kutoka Kenya kuelekea Mayotte. Good news ni hiyo kwamba waliweza kusafiri kuelekea Mayotte na hivyo show itafanyika kama kawaida, lakini tayari BASATA walikuwa wameshawapanikisha. Kama unavyojua kwamba kumiss show kubwa kama ile ingekuwa ni hasara kubwa sana kwa Diamond, na unajua tena zinavyokuwaga, wanakuwa washalipwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamefanikiwa kusafiri, lakini nadhani next time watakuwa wamejifunza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.